Bana, katika zile kali za wiki ni kukaribisha tena kwa mara nyingine. Ili hapa dude la ukweli kutoka mitaa Hombo the Family na kukaribisha tena katika dude la maana sana, Nigerian movie ya maana. Bwana, hii wanaita Love and the Crown ya Mr. Burudani kutoka mitaa Hombo the Family Entertainment. Nikwambie tu kwamba ni moja kati ya movie ambayo itakufurahisha, utaipenda na utaikubali pia. Tenzetu katika sehemu ya kwanza katika bonge la movie hii hapa sasa na Mr. Burudani kama kawaida. Bwana, ilikuwa ni asubuhi katika siku ya kawaida kabisa. Majira haya kuna ugeni mashuhuri ilikuwa natia timu katika sehemu hii. Ni familia ya tajiri mmoja mkubwa ambaye alikuwa amepata mwaliko kutoka kwa mfalme wa sehemu hii kwa ajili ya kuja kuhudhuria katika tukio moja kubwa mashuhuri ambalo lilikuwa linafanyika katika sehemu hii. Sasa mzee huyu Mr. Akufo alikuwa ameambatana na mkewe pamoja na mtoto wake, na mapokezi yake yalikuwa ni mazuri kweli kweli, alipokelewa vizuri, wakakaribishwa kwa upendo na ni katika sehemu moja nzuri kweli kweli yenye kuvutia.
Someone is.
Basi Mr. Akufo alikuwa akiingia ndani huku akiwa anamjulisha mwenyeji wake kwamba tayari ameshakwisha kufika. Sema ndiyo mfalme. Nimeshakwisha kufika.
Oh yes.
Ndiyo.
I just got into the village few
Nimefika kijijini hapa nafikiri dakika chache zilizopita.
minutes entourage.
Tayari nimeshakwisha kuingia hotelini.
Daddy, why are we spending our vacation
Sasa mtoto wake Kentura anasema, baba, kwa nini likizo yetu tumekuja kuitumia huku badala tungeenda hata nje ya nchi?
abroad? And I'm sure you're so we can together.
Kentura, hebu onyesha heshima kwa babako. Ambia mama, lakini hebu angalia huku hakuna hata network. Kentura, hivi unachanganyikiwa eh?
You've been complaining all.
Umesahau unazungumza na nani? Mimi ni baba yako eti.
Baby, just don't worry about John who came to the village.
Mwanangu, just relax. Inabidi uweze kuheshimu maamuzi ya baba yako kwa nini tumekuja hapa. Sawa?
Happy, hmm?
Relax. Hem, furahi basi.
Stop.
Hebu acha kuwa na huzuni. Tumekuja kwa ajili ya kufurahi.
Oh.
Sawa mwanangu? Piga picha, endelea kuposti, sawa eh?
Look at you. Look at your thing.
Hebu angalia mama, hakuna network. Piga picha, endelea kuposti. Mama, angalia huku ni 3G. Mama jamani, mtoto amezoea mjini kuna 4G, 5G. Lakini huku kijijini network ipo chini sana, ni 3G. Sasa na ni mtoto wa kimtandao mtandao, anapenda masuala ya kuposti, kusnapika nini. Sasa kidogo ni changamoto katika kijiji hiki. Tuachana kule kwa Kentura pamoja na familia yake, tuje moja kwa moja katika upande wa pili. Huku tunakutana na binti mdogo mmoja anamuita Nelly.
Take it easy.
Huyu Nelly bwana alikuwa anaishi na mama yake, lakini mama yake ni mlemavu wa macho, yani ni kipofu, haoni.
Sit down. Sit down. Yes.
Na walikuwa wametoka hospitalini, bibi alikuwa akimrejesha mama yake nyumbani.
Sit down.
Anambia mama relax. Kaa hapa mama. Mama, unajisikiaje sasa?
How are you feeling? Do you feel pain?
Bila shaka nafikiri unajisikia vizuri.
Just a little bit.
Anasema kidogo tu mwanangu.
My daughter,
Mwanangu,
I'm seriously worried.
kiukweli nina wasiwasi mkubwa.
Worried that
Sidhani kama mimi nitapona tena.
medication, I still can't see.
Naona kila siku tu nazidi kuhangaika hospitalini, lakini sina matumaini ya kupona. Anambia mama, ninaomba tafadhali amini kwamba jinsi madaktari wametuambia kwamba utapona, utapona. Kikubwa tu ni kuendelea kutia bidii katika dawa na kufuata yale maagizo ya kidaktari. Ngoja niende ndani ya kuchukulia maji. Ambia mwanangu relax.
I'm tired. Eh?
Mwanangu nimechoka.
I need to rest.
Nahitaji kupumzika.
Take me.
Naomba tu tafadhali unipeleke ndani ili niweze kwenda kupumzika. Mama akahitaji bibinti yake ampeleke ndani kwa ajili ya kuweza kwenda kupumzika kwa sababu alikuwa amechoka na ndio kwanza alikuwa ametoka hospitalini. Lakini mama amepoteza tumaini kabisa. Anaona leo kesho yeye anaweza akafa kwa sababu ugonjwa huu umekuwa ukimtesa kwa muda mrefu. Aise, basi Bibi Nelly alikwenda akafungua mlango moja kwa moja kuweza kumuingiza mama yake, maana mama anahitaji aingie ndani kwa ajili ya kuweza kwenda kupumzika.
I climb up.
Wanaishi maisha ya tabu kweli kweli, ni mama na mtoto wake wa kike. Mzee yuko wapi haijulikani, lakini mama na mtoto wake wanaishi pamoja. Aise, ni balaa tupu. Basi Nelly akamuingiza mama yake ndani kwa ajili ya kuweza kwenda kumpumzisha. Sasa tuachana kule, tuje moja kwa moja katika upande wa pili, katika jumba kubwa kabisa hili hapa. Hapa ni makao makuu katika jumba la kifalme, na leo majira haya mfalme Alikuwa anaingia akiwa ameambatana vema zaidi na jopo zima la kifalme. Ayaya, gari mbili kali za kifahari zinaingia namna hiyo. Baada ya muda mfupi, walinzi wanashuka, fungua mlango, anashuka Prince. Huyu ni Prince katika ufalme huu. Basi baada ya kushuka Prince pamoja na mjakazi wake, basi watu wakatoa heshima zake pale. Lakini katika upande wa pili, huyu ndio mfalme,
My queen,
the king, alikuwa ameambatana vema zaidi na malkia.
Oh my king.
Basi wafanyakazi wakapiga goti kwa ajili ya kumkaribisha mfalme.
to see all of you.
Anasema nimefurahi sana kuwaona ninyi nyote kwa mara nyingine tena.
To thank you, the palace.
Nipende kuwashukuru kwa kuwepo hapa makao makuu kwa kitambo chote, na niseme tu asanteni.
Very grateful. And
Nyanyukeni tena.
my queen, welcome home.
My queen, karibu nyumbani. Mfalme akamkaribisha malkia. Sasa baada ya mfalme kumkaribisha malkia, kuna mfanyakazi ambaye amekuwa akifanya kazi katika jumba hili kwa muda mrefu, akaja kumsalimia mfalme.
How are you?
How are you?
Back.
Anasema naendelea vizuri. Nashukuru Mungu umerudi tena kwa mara nyingine jamani. Okay, relax. Sasa huyu binti akawa anamshika mshika mfalme kwa mahaba kweli kweli, kitu ambacho kilimfanya malkia kukasirika, ikabidi aingie ndani. Wakati huo mfalme akamchukua prince pamoja na jopo jingine lote, wanaingia ndani. Prince ameambatana pamoja na kijakazi wake, yani rafiki yake, wakaingia ndani moja kwa moja. Alright. Mfalme alikuwa ametoka safari ya mbali na amerejea katika jumba la kifalme na amekuja hapo kwa sababu maalum. Sasa malkia, kile kitendo cha mfalme kushikwashikwa na yule mwanamke kilimkasirisha, akawa amekuja ndani amekasirika kweli kweli. Wakati huo mfalme naye anaingia ndani namna hiyo, kamkuta mkewe amekasirika, akamwambia vipi, kuna shida gani?
What's that about?
You tell me.
Hebu naomba uniambie
Jemima, you have always, since we got married.
huyu mwanamke ni nani? Anasema Jemima ni mwanamke ambaye nimekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu kitambo hicho kilichopita, lakini kwa sasa hivi hana nafasi tena, kwa sababu wewe ndo malkia wa moyo wangu.
What?
Ase, binti alikasirika kweli kweli, akaondoka. Huyo binti Jemima alishawahi kuwa na mahusiano na mfalme katika kitambo hicho, japo ni mfanyakazi, si unajua tena. Kwa hiyo Jemima siku zote amekuwa akiamini kwamba mfalme siku moja anaweza akaja akamuoa, sababu si unajua tena huwa mfalme haoi mwanamke mmoja tu, hata wanawake wawili, watatu, wanne anaoa. Sasa baada ya mke ama malkia kuondoka, bwana huyu Jemima akaja, amekuja kwa ajili
Your Highness.
Chaka,
ya mambo. Anambia, Your Highness, you are most welcome. Karibu sana mfalme wangu.
thank you.
Asante. Okay. Akamvua viatu ili aweze kumsafisha.
You know, I almost forgot how this.
Anasema najua kiukweli nimesahau kabisa kwamba ulikuwa ni fundi wa kunifanyia mambo kama haya. Anambia na ndio maana nimekuja baada ya kukuona. Okay, thank you. Basi Jemima akawa anamkanda namna hiyo. Ni mambo ambayo amezoea. Sasa wakati wanaendelea na mambo yote hayo, Malkia akawa amekuja, anamkuta mfalme mumewe anakandwa na huyu Jemima ambaye muda mfupi uliopita ametoka kumwambia kwamba alikuwaga ni mpenzi wake wa zamani. Kile kitendo kilimkasirisha sana Malkia, ikabidi aondoke tena kwa mara nyingine. Aise, mfalme anakandwa, ananyooshwa namna hiyo taratibu kabisa. Sasa wakati huo katika upande wa pili kwa Prince asema hakika jumba zuri kweli kweli, nimefurahi sana jamani kwa kunipa opportunity hii kuja na wewe hapa.
I decided to come coronation.
Ame okay.
Why?
Sasa
Because I don't like all this.
anasema mimi, unajua mimi nikwambie kitu kimoja, kiukweli mimi sipendi kuvaa ya manguo bwana.
Azi.
Ha, manguo mimi siyapendi hata kidogo.
Well, yes,
Ame lakini sikiliza, wewe ni prince, Kwa prince lazima uvae hivi. Akamwambia mimi sipendi kuvaa hivi, napenda kuvaa kawaida bwana.
You know you might be sanctioned, right?
Akamwambia sasa nikwambia kama unapenda kuvaa, upendi kuvaa hivi. Sasa uvae kawaida, mimi nivae hayo mavazi.
I like my normal clothes and I
Anasema kiukweli mimi napenda nivae kawaida. Kama upo tayari nikupe mavazi uvae wewe. Eh? Mimi nivae? Anasema ndio. Mimi nikupe uyavae. Yaani mimi nivae mavazi yao ya kiprince.
Don't go change your mind.
Unataka baba yako aninyonge? Akamwambia hamna, mimi si ndo nimekupa kibali. Uvae. Jamaa akaambiwa avae mavazi ya kifalme, ya kiprince. Rafiki wa karibu sana wa prince.
So, we need a cornea transplant.
Kwa hiyo kiukweli inabidi tuweze kuona namna gani tunaweza kumfanyia matibabu kuweza kukwangua macho yake.
Thanks. Healed already.
Healed, but
Labda pengine hiyo ndo njia rahisi ambayo inaweza
are damaged. So is the we have for now.
ikamfanyia wepesi. Lakini mbali na hivyo mama yako ataweza kuona tena.
Because I may never see That's what is
Anasema kiukweli mimi ni bora tu niendelee kuishi hivi hivi.
The cornea eyes are damaged.
Madam, kiukweli macho yako yanaonekana yanazidi kuharibika kadri muda unavyozidi kusonga mbele zaidi.
Affected your eye. So
Na unaweza usione tena kwenye hii dunia.
Doctor, how much would the
Dokta, hicho kiasi cha pesa ambacho kinahitajika kwa ajili ya kuangoa ya macho ni kiasi gani?
no, for a success
Anasema kila kitu kikamilike
of the world,
ili aweze kuona tena ni kama milioni 6 hadi milioni 10.
between
So,
Dokta, milioni 6 hadi milioni 10. Hiyo pesa tutaitoa wapi sisi jamani?
only
Anasema hiyo ndo pesa ambayo inaweza ikakurejesha katika hali ya kawaida. Chague muweze kutafuta hiyo milioni 6 hadi 10, apone mama yenu, mama apone, ama mumwache mama apofuke kabisa na asione tena. Anasema jamani, mimi siwezi kuipata hiyo pesa, sisi ni maskini na nina mtoto wa kike tu huyo hapa, hawezi kuipata hiyo pesa.
the end of
Anasema mama, nafikiri ushauri wangu kama daktari ndio huo.
transplant is
Milioni 6 hadi 10 ndio inaweza kukusaidia kurejea katika hali ya kawaida. Mbali na hivyo hatuwezi kufanya chochote. I say, ni pesa nyingi kweli kweli. Kwa hali yao ya uchumi kupata fedha nyingi kiasi hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Come in.
Sasa katika upande wa pili, Malkia akiwa hapa, mara ghafla mlango unagongwa, anaingia Prince.
Hey, mommy.
Hey.
Hey mom, how are you?
How are you?
Habari yako?
I don't know how I feel.
Anasema sijui hata najisikiaje.
Mom, the fact that Grandpa
Mama. Anasema tokea babu amekufa na kumwachia baba utawala wote,
died, I'm not gonna think. So try to cheer up.
I know.
naona kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. Anasema najua.
So why are you feeling bad
Na mimi mwenyewe najisikia vibaya jinsi baba anavyokufanyia.
at this village?
Hakika sijisikia hata furaha.
Have you had breakfast?
Anasema usijali.
Yep.
Umeshapata kifungua kinywa?
That reminds me.
Anasema ndio.
Shadow, can I leave this palace?
Ingawa mimi natamani tuondoke bwana katika sehemu hii. Tuondoke.
You want to go on a stroll?
Unataka kuondoka? Anasema ndio.
Okay, that's fine.
That's fine.
Some gas.
Lakini ngoja kwanza.
And you know how I feel about this entourage.
Hapana bwana, mimi nataka nitoke.
You're different.
Kwani upo tofauti kidogo leo?
You can go.
Anyway, naamini kila kitu kitakwenda vizuri.
I show you dressed up
Hebu nenda umwambie dereva akutoe akupeleke sehemu ili uweze kwenda kurelax.
for your own today.
Ukisha relax, ukiweka kichwa vizuri, nafikiri utarudi ukiwa na akili mpya, sawa eh?
Let me know. Please be careful.
Okay, sawa, kuwa makini eh? Sawa. Mama akampa kibali mwanae aweze kutoka na dereva ampeleke sehemu ili akaweze kwenda kuweka akili sawa. Wakati huo mfalme yupo katika upande wa pili, huyu Jemima anazidi kujiweka karibu zaidi na mfalme kwa sababu anaamini hata kama mfalme tayari ameshapata mwanamke, lakini mfalme ana nafasi ya kuoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo anaamini anaweza kaipata hiyo nafasi ya kuolewa na mfalme. Anazidi kumtreat vizuri kabisa mfalme. Asubuhi hii mfalme analiwa chai. Bwana we, mwandalie mazingira mazuri. Mfalme anapiga tu msosi namna hiyo, anamtreat vizuri kweli kweli. Lakini wakati huo anaendelea kupiga chai pale, mara ghafla malkia naye huyo, malkia anashuka taratibu kabisa, Kutoka juu gorofani, anamkuta mume ameshaandaliwa chakula cha asubuhi na bibi Jemima.
Your Highness.
Your Highness.
You know, I was about to send a servant to ask you out for breakfast.
Anasema mtumishi wako tayari ameshakwisha kufanya kila kitu.
Yeah, yet.
No, but they'll be here soon.
Anyway, Vipi lakini umeamka salama? Eh? Jemima ndo anafanya sifa kabisa mzee. Anamfuta pale mbele ya mke.
Oh,
Anasema nimeamka salama, namshukuru Mungu. Okay, sawa.
The women will be at your round.
Ratiba ya leo bila shaka itaenda kama jinsi tulivyokuwa tumepanga. Natumaini hivyo.
Can I get a bowl of water to wash?
Unaweza kwenda kunichukulia maji tafadhali? Malkia ikabidi amtume Jemima. Jemima naye akapiga makofi kule kumuita mfanyakazi mwingine alete maji, yaani kwamba yeye hawezi kumhudumia malkia.
Get a bowl of
Lete maji, lete maji ya kunawa.
I didn't ask her.
Nimekuagiza wewe, sijamwomba mtu mwingine, nimekuagiza wewe.
Let me a bowl of water to wash my
Eh. Yaani nakuagiza wewe alafu na wewe unaagiza mwingine, eh? Bibi alimpiga hilo jicho, ana madharau, anamdharau malkia kwa sababu anaamini kuna kanafasi kapo kwa mfalme. Bwana we, siku zote usipomheshimu mke wako atadharaulika hata na watu wengine. Kama hivyo mzee mzima jamaa hamuheshimu mkewe, hata wafanyakazi wanaanza kumdharau mke, japo ni malkia. Eh bwana, sijui itakuwaje mzee mzima, sijui itakuwa vipi, nini kinakwenda kujiri zaidi katika episodi ya pili ama sehemu ya pili katika kitu cha moto sana, bonge la movie hili hapa wanaliita Love and the Crown. Eh bwana, mimi nikwambie tu usikose sehemu inayofuata, twenzetu tusonge mbele zaidi katika mashine ya ukweli. Sina la ziada, twende sambamba zaidi katika episodi ya pili.